Rahma, mbona unataka kuniletea shida na babako eh? Si uchague marafiki eh?
Wanunuzi na wewe nawe uwepo pale, ili wale watoto wangu wanaweza kubabaika babaika na zile pesa.
Naam, naam.
Wakibabaika babaika na zile pesa, ikiwa watachukua sawa, hawakuchukua zile pesa, wamekataa katakata, basi wewe nilikuwa nataka uchukue jukumu hilo.
Na hivyo vituko vya baba yenu vya kwenda mjini kwa vipusa vyake ameacha ama? Maana akiuza shamba akiweka pesa mfukoni, huyo huyo hama.
Mama ameniambia nikwambie ni mtoto wa kipekee wafaa uwe ngangari katika hii familia. Usikubali kabisa baba auze shamba. Maanake baba ashazoea. Si mara ya kwanza wala si mara ya pili, yani ni mazoea yake, ashazoea kuuza shamba.
Mimi maoni yangu ama wazo langu, baba, tununue gari, kwa sababu maisha mjini bila gari sio maisha. Ama baba, wewe unaje wewe na mama mmekaa pale mbele pale, alafu mimi na Rahma tumekaa huku nyuma, tumefungua dirisha hivi, nafaa kuzumu watu tu nje. Ha baba, unaje wewe? Ama mama, mbona mama tabasamu?
Huyu naye na mawazo yake ya kitoto.
Naona shida, naona mzozo, naona mzozo wa shamba kati ya baba na mwanawe. Wataka nikusaidie?
Tukienda kununua lile shamba, wote watoto wake wote washikwe na bumbuazi, wasifahamu chochote.
Najaribu. Huyo kijana ni hatari sana, ni kijana hapendi dhulma, lakini wacha tujaribu. Nitafanya juu chini mpaka kila kitu kitakuwa sawa.
Dadangu kuja kuchelewa na jana tulipangana ukuje mapema. Sasa nitakumaliza saa ngapi na nina shughuli nyingi za kufanya.
Zawadi, Katu, njooni, msiogope. Mimi ni msaidizi kwenu na naitwa Maono na naona kifo mbeleni.
Kifo.
Maono kasimama, macho kama taa. Msivuruge mizizi ya babu zetu hapa hapa. Kila mtu akanyamaza, wakatazama mtoto maajabu, hakika si wa kawaida.